Katika sehemu ya 29 tuliona pale ambapo hali ilikuwa mbaya sana kwa Hansi, kwa sababu Hansi alikuwa amechanganyikiwa kabisa na hakuonyesha kabisa matumaini ya kupona. Mwisho wa siku Glory alipokuwa ameona kwamba mambo yamekuwa magumu, akaona bora aweze kuwataarifu wazazi wake juu ya hali ambayo ilikuwa ikiendelea pale. Sasa ni kitu gani mpenzi msikilizaji kitaendelea baada ya Glory kuachwa peke yake pale kumhudumia Hansi na vile vile kuamua kuwapigia simu wazazi wake? Nini atachomshauri Glory afanye? Basi nikukaribisha sana mpenzi msikilizaji katika sehemu hii ya 30 tuweze kujua nini ambacho kiliendelea. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye nakuletea simulizi hii kwa njia ya sauti na mwandishi anaitwa Steven Zakaria. Kwa mawasiliano unaweza kunitafuta katika nambari 0716 61 62 79. Unaweza kunitafuta kwa ajili ya ushauri, maoni na vile vile kwa mazungumzo tu ya kawaida. Karibuni sana, wala tusiogope, tunachati tu. Basi usiache kulike, kucomment pamoja na kushare, na vile vile kama wewe haujasubscribe basi subscribe channel yetu hii ya Simulizi Arena. Basi nikukaribishe sana katika sehemu hii ya 30. Inatosha Raisi. Karibu sana. Sasa mama yake na Glory baada ya kupigwa simu na Glory alianza kumwambia binti yake, kuna wakati kabisa nashindwa kukuelewa mwanangu. Hivi unawezaje kuishi na kichaa siku zote hizo? Hebu acha upuuzi, ustahili kuishi maisha hayo ya karaha wakati baba yako alishakutengenezea mazingira mazuri muda mrefu. Achana na huyo kichaa uje uishi huku. Kumbuka kwamba mbwa mwenye kichaa ana thamani mwanangu, kwani hata mmiliki akitaka kumuuza huwa hakuna anaweza kumnunua. Umenisikia mwanangu? Kwa hiyo huyo mbwa kichaa ana thamani tena. Naomba uje mwanangu. Mama yake na Glory aliongea. Kiukweli maneno yale ambayo alikuwa amezungumza mama yake yaliochoma sana moyo wa Glory na kumfanya ashindwe kabisa kuzungumza. Naamini umenielewa na utayafanya kile kitu ambacho nilichokuambia. Kumbuka wewe ni mtoto wa rais. Usitake kuiaibisha familia yetu, bado tunahitaji kufanya mambo makubwa sana. Umesikia Glory? Usilete sifa mbaya kwenye familia yetu. Naomba urudi nyumbani haraka sana kabla taarifa hizi hazijamfikia baba yako. Mama yake na Glory alizidi kuzungumza. Mama, mimi siwezi kumwacha mume wangu eti kwa sababu tu ya tatizo lilokuwa nalo. Nitahakikisha mpaka narudi kwenye hali yake ya kawaida. Kumbuka maisha yana nyakati tofauti. Kuna wakati wa furaha na kuna wakati wa huzuni. Sipaswi kumwacha Hansi kwa kuangalia kuwa na matatizo, bali natakiwa niweze kumuonyesha upendo wa hali ya juu zaidi ya ule wa awali. Glory alizungumza kitu ambacho kilimfanya mama yake akasirike sana. Usijifanye kuwa unajua kupenda kuliko watu wote duniani. Binti yangu, maisha yatakuwa na huzuni siku zote kwako. Ngoja kwanza nimtafute baba yako ili niweze kumsikia anasemaje juu ya hili. Alizungumza mama yake na Glory, na bila kuchelewa alikata simu yake kisha akampigia rais na kuanza kumweleza kile kitu ambacho alichokuwa ameambiwa na Glory. Kwa hiyo Glory anasemaje sasa baada ya kupokea hali hiyo? Rais aliuliza huku moyoni mwake alikuwa akifurahi sana. Alikuwa akiamini kwamba huenda hiyo inaweza kumuondoa Glory pale nyumbani kwa Hansi. Anadai kuwa hawezi kurudi nyumbani na anaamini kwamba mume wake atarudi kwenye hali yake ya kawaida, jambo ambalo ni gumu sana kutokea.
Aliongea mama yake na Glory. Ah, huyu mtoto ni mpumbavu. Yaani mimi sitaki fedhea, lazima nihakikishe kwamba anarudi nyumbani, maana kama itafahamika itakuwa ni aibu kwetu hii. Ah, huyu mtoto anataka kunichafua mimi huyu. Kiukweli rais aliongea kwa kufoka sana, na maongezi mengine yaliendelea baina ya mama yake Glory na Mheshimiwa Rais Johnson. Walikuwa wakipanga mipango jinsi ya kumrudisha Glory pale nyumbani. Upande wa pili, furaha ilikuwa imetawala kwa Flora, na yeye alikuamini kwamba mambo yanazidi kwenda vizuri kama alivyokuwa amepanga. Flora yeye alikuwa anaona kwamba kutokufanikiwa kwa Hansi ndio ilikuwa ni furaha yake, na alikuwa na wivu sana, yani wivu ambao ulikuwa ukimtesa sana. Aliamini kwamba Hansi yeye alikuwa amechangia kuharibu mapenzi yake kati yake yeye na Mheshimiwa Rais. Wazazi wa Flora pia moyoni mwao walikuwa na chuki sana na Hansi. Walikuwa wakiamini kwamba Hansi alikuwa hafai kwa lolote lile, kwani alikuwa anaendeshwa na tamaa, ndio maana alikubali kumwacha binti yao na kumchukua mtoto wa rais. Laiti kama angekuwa anajua kwamba binti yao ndio alikuwa chanzo cha kila kitu, sidhani kama wangemchukia Hansi zaidi ya kumsema binti yao kwa kile kitu ambacho alichokuwa amekifanya. Basi Glory yeye aliendelea kumhudumia Hansi na alikuwa bado hajachoka licha ya kuwa anapokea upinzani mkubwa sana kutokea kwa wazazi wake. Kiukweli wazazi wake walikuwa wakimtaka Glory aweze kurejea pale nyumbani haraka sana. Kama utashindwa kuachana na huyo kichaa, basi mimi nitakuja huko huko kumuua kwa mikono yangu miwili, maana naona kabisa kwamba huenda amekuroga huyo. Kitu gani ambacho kinasababisha uweze kumng'ang'ania kiasi hicho tena siku zote hizo? Yalikuwa ni maneno ya Mheshimiwa Rais baada ya kumsihi Glory mara kwa mara juu ya kuachana na Hansi, lakini hakuweza kupata mafanikio yoyote yale, kitu ambacho kilikuwa kimwachukiza sana. Baba, mimi nitarudi muda sio mrefu, maana hata mimi nimechoka sana. Naomba mnipe wiki moja tu, baada ya hapo nitafika huko, alizungumza Glory, na alikuwa akimpa moyo baba yake pamoja na mama yake. Lakini Glory yeye hakuwa na mpango wa kurejea pale nyumbani, na alikuwa akiamini kabisa kwamba ipo siku Hansi atakaa sawa. Kwa upande wa Salma ambaye yeye alikuwa ni rafiki mkubwa wa Flora, na vile vile yeye alikuwa ni daktari ambaye alikuwa akimhudumia Hansi, kila alipokuwa akitembea yani alikuwa akiwaza kwa nini Hansi amechanganyikiwa, na ni jambo ambalo kiukweli hakuwa amelitarajia. Mara kwa mara alikuwa akitenga muda wa kwenda kumwangalia Hansi na kumshauri Glory juu ya ile hali ambayo ilikuwa ikiendelea. Siku zilizidi kusonga na hali ya Hansi haikubadilika. Ndipo Salma alipoamua kumfuata Glory na kuanza kuongea naye. Nimekaa nimewaza mambo mengi sana, ila naamini hili litakufaa na itakuwa msaada mkubwa sana kwako, alizungumza Salma. Na wakati huo alikuwepo na Glory. Jambo gani hilo daktari? Glory alimuuliza Salma. Kuchanganyikiwa kwa Hansi hakujasababishwa kwa matumizi ya madawa ya kulevya kama bangi hivi na vitu vingine ambavyo vinahatarisha afya ya akili. Sasa naomba ulishike hili. Hapa natakiwa Hansi apate mtu wa kumwombea, na mimi nitapona kuliko kuendelea kuhangaika bila kuwa na uhakika wa chanzo cha tatizo lake, Salma alizungumza. Na kiukweli ushauri ule ulikuwa kidogo mzuri sana kwa Glory, kwa sababu alitokea kufurahia sana ushauri ule. Umenipa ushauri mzuri sana, na sijui kwa nini siku zote sikuwaza jambo hili. Dokta, nashukuru sana. Hakika wewe ni mtu wa kipekee sana kwangu, na ndio maana upo na mimi katika kipindi hiki kigumu ambacho wengi hawanipi moyo bali wananivunja moyo.
Nafurahi kuwa karibu na wewe, alizungumza Glory huku machozi akiwa anamtoka. Usijali, hakuna kinachoharibika, aliongea Salma. Basi baada ya Glory kupatiwa ushauri ule, aliona kwamba ni muda sahihi wa kutafuta mchungaji ambaye angeweza kufanya maombi kwa Hansi. Haikuchukua siku nyingi, Hansi aliombewa na ndipo akili zake zikaweza kurudi na kuwa kama awali. Hansi alikuwa akiangalia huku na kule kama ni mtu ambaye alikuwa amepoteza fahamu kwa muda mrefu. Muda huo Glory yeye alikuwa akitokwa na machozi. Hansi alisogea mpaka pale alipokuwa Glory na kwenda kumkumbatia, huku naye machozi yakimtoka. Naamini kwamba una majeraha mazito sana moyoni mwako, mpenzi wangu, kwa sababu umekuwa ukiishi bila furaha kwa muda wote huu. Naomba usinichoke Glory, maana Mungu amefanya jambo juu ya maisha yangu. Hansi aliongea kwa majonzi akiwa amemkumbatia Glory ambaye alikuwa ametulia kwenye kumbato la Hansi. Sijui hata nizungumze kitu gani, ila acha niseme asante Mungu, maana nimeuona mkono wake. Sijui kwa nini nilishindwa kumtegemea Mungu mapema, aliongea Glory. Na baada ya hapo alimshukuru sana mchungaji ambaye alikuwa amefanya maombi pale kwa Hansi. Na Hansi alimsihi kwamba afike pale nyumbani kwenye pati ambayo alitegemea kuifanya baada ya Hansi kupona. Furaha iliweza kurejea pale kwa Glory pamoja na Hansi. Na kabla ya kufanya jambo lolote lile, walifunga safari kwa ajili ya kuelekea kwa Salma. Walikuwa na zawadi nyingi sana kwa ajili ya kumshukuru Salma kwa msaada ambao alikuwa akiwapatia muda wote huo. Baada ya hapo walielekea kwa mchungaji na kumpatia zawadi pia. Sasa baada ya siku kadhaa waliweza kufanya sherehe pale nyumbani kwa Hansi, na waalikwa waliweza kufika pale kufurahi kwa pamoja. Moja ya watu ambao walikuwa wamefika pale alikuwepo ni Salma, na alikuwa akifurahi sana kumuona Hansi akiwa mzima kabisa tofauti na ilivyokuwa awali. Walifurahi kwa pamoja na DJ alikuwa akiwapa burudani pale. Walikuwa wakicheza mziki, walikuwa wakinywa na kuzungumza. Kiukweli furaha ilikuwa kubwa sana kwa Glory, kwani alikuwa akifurahi sana baada ya kumuona Hansi akiwa anacheka na watu wengine, jambo ambalo alikuwepo kwa siku nyingi sana. Sasa baada ya kufurahi kwa muda mrefu sana, watu waliondoka. Ndipo Hansi alikuwa amekaa na Glory na kumueleza mambo mengi sana, pia akitoa shukrani zake kwa mambo yote yaliyofanyika pale wakati alipokuwa hajitambui. Jambo lile liliongeza upendo kati ya wawili hao, na ambao walizidi kupendana zaidi. Upande wa Flora, yeye alikuwa akiendelea kuwaza kwamba Hansi bado alikuwa katika wakati mgumu, na aliamini kabisa kwamba bado Hansi ataendelea kuwa katika wakati mgumu na mambo yake yatakuwa yameharibika, hali ambayo hakuwa akijua kwamba Hansi kwa muda ule alikuwa ni mzima kabisa, yani ni mzima wa afya. Kwa upande wa Glory, alikuwa akizungumza na wazazi wake na alikuwa akiwaeleza juu ya hali ya Hansi. Mama, naamini baba yupo hapo nyumbani. Ule mpango wa kurudi huko ambao nilikuwa nao umeshakwisha, maana sasa hivi mume wangu amepona na anaendelea na shughuli zake. Hakika Mungu ni mkuu na ametenda miujiza katika hili. Glory alikuwa akiwapa taarifa wazazi wake ambao siku hiyo walikuwa kwa pamoja. Taarifa ile kidogo iliweza kumfedhehesha sana rais na kuona kwamba kuna haja ya kufanya jambo ili aweze kutenganisha ndoa ile. Sasa Mheshimiwa Rais alikuwa ameshapata kitu ambacho kinaweza kusababisha ndoa ile iweze kuvunjika na kuharibu kabisa maisha ya Hansi. Lakini kwa upande wa mama yake na Glory, alikuwa amefurahi sana baada ya kupata taarifa kwamba Hansi alikuwa na hali ya kawaida, kwamba akili yake ilikuwa imerudi salama. Vile vile aliweza kumpa pongezi binti yake kwa kuweza kumpambania mumewe mpaka amerudi katika hali yake ya kawaida. Ujue mpenzi msikilizaji, kwa hali ambayo aliyokuwa nayo Hansi, Najua mabinti wengi sana ingekuwa ngumu sana kuweza kuvumilia, na ndio maana hata mama yake na Glory mwenyewe mwanzoni alikuwa akimwambia binti yake kwamba kama ikiwezekana aweze kurejea nyumbani, maana wamemlea katika mazingira mazuri, sasa iweje aweze kuishi katika maisha mabovu namna ile. Lakini sasa baada ya Hansi kuweza kupona, mama yake hapo anampongeza. Inaonyesha kabisa kwamba hata yeye ndio angekuwepo Glory asingeweza kumvumilia Hans katika ile shida ambayo aliyokuwa nayo. Sasa nikirudi kwako wewe hapo mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena ambaye unanisikiliza hapa muda huu. So kila muda tunasikiliza tu story. Kuna muda kidogo natakiwa tuweze kupata mafunzo fulani hivi, maana story ni mafunzo. Kama tayari umeshaingia katika mahusiano, yani namaanisha ndoa, sio mahusiano haya ya siku mbili tatu watu wamefanya mambo fulani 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 alafu mwisho wa siku kila mtu na hamsini zake. Hapana, sio mahusiano hayo. Namaanisha yale mahusiano ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe anayatambua, yani mahusiano ya ndoa. Ukiwa katika mahusiano kama hayo, kama kuna mwenzako amekutwa na tatizo ambalo kiukweli hata kama ni gumu kulivumilia, hebu jitahidi kuvumilia, kwa sababu uwezo ukajua Mungu ameleta hilo tatizo kwa sababu gani. Unaweza ukamkimbia mwenzako siku hiyo hiyo alafu tatizo hilo likaisha. Hivi utajisikiaje? Lakini kama tumemuona hivyo Glory ameweza kumvumilia Hansi, na mwisho wa siku tatizo la Hansi limeweza kutatulika. Hebu ashumu angemkimbia alafu Salma angekuja kutoa ushauri wa namna hiyo, kwamba hebu tumuombee Hansi aweze kupona. Hivi ingekuwaje? Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, usimwache mtu kwa sababu hasa ambao mlioingia katika pingu za maisha. Sisi wengine kidogo huku bado tuko bachelor hapo. Siwezi kulizungumzia zaidi kwa upande wetu sisi hapa mabachelor. Basi tuendelee mpenzi msikilizaji na simulizi yetu hii. Sasa kwa upande wa Glory pamoja na Hansi, wao walikuwa wamekaa wanapanga mipango yao. Mke wangu, leo itapendeza kama tutaenda kufanya shopping au wewe unasemaje? Hansi aliongea na alikuwa akimwambia Glory. Ni jambo zuri, basi twende. Glory hakuweza kupinga, alikubali wazo la Hansi. Na kiukweli kwa muda huo walikuwa ni familia ambayo yenye furaha sana, kwa sababu matatizo ambayo walikuwa wamepitia yalikuwa ni matatizo makubwa. Basi baada ya risali moja walitoka pale kuelekea supermarket kwa ajili ya kufanya manunuzi ya ndani pale. Sasa wakati Hansi pamoja na Glory wanaingia katika ile supermarket, Flora naye alikuwa anatoka katika supermarket ile, na waliweza kukutana pale mlangoni. Sasa mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, wewe unahisi ni kitu gani ambacho kitatokea baada ya Hansi, Glory na Flora kukutana hapo supermarket? Na tunakumbuka kwenye matukio yale ya kule mwanzoni kabisa kule, Glory alivyo not Glory, Flora alivyokuwa amekutana na Hansi ile kwa mara ya kwanza, ambapo Flora alipokuwa amemshuhudia Hansi na bahati mbaya alikuwa amemgonga na vitu vya Flora kuweza kudondoka. Sasa waliweza kukutana tena katika mazingira kama yale, na kwa safari hii Flora yeye alikuwa anajua kwamba Hansi bado yupo katika ile hali yake ya kawaida, kwamba Hansi bado alikuwa amechanganyikiwa. Sasa hapo ndipo atakapokuwa amemuona yupo katika hali yake ya kawaida. Unahisi Flora atafanya nini baada ya kumuona Hansi akiwa katika hali yake ya kawaida, na yeye alitegemea kumuona kwamba akiwa kichaa? Basi mpenzi msikilizaji, nisimalize uondo, tukutane katika sehemu ya 31 ili tuweze kujua nini ambacho kitaendelea katika simulizi yetu hii. Na itwa Victor Dismas ambaye nimekuletea simulizi hii kwa njia ya sauti.
Na mwandishi anaitwa Steven Zakaria. Kwa hiyo usiache kuungana nami katika kipande ambacho kinachofuata. Unaweza kunitafuta kwenye nambari ya simu 0716616279. Hii unaweza ukanipata WhatsApp na vile vile kwa normal text na vile vile kunipigia. Basi niseme bye bye na asante sana kwa kunisikiliza. Tukutane kwenye sehemu ya 31. Usiache kusubscribe, kulike pamoja na kucomment, vile vile share kwa watu wengine waweze kupata simulizi kutokea kwetu. Bye bye na siku njema.